Sawa, leo bwana nazungumza na wanandoa. Naposema wanandoa namaanisha mwanamke uliye katika ndoa, namaanisha mwanaume uliye katika ndoa. Hata kama bado hujaingia katika ndoa bwana, Sawaka Online TV leo tunakukumbusha kwamba unapoingia kwenye ndoa kuna mambo mengi ya kufikiria, ya kufanya, ya kutenda na maamuzi kwa pamoja, maana mnapokuwa katika ndoa mnakuwa ni mwili mmoja, mnaambatana lako lake lake la kwako. Kumbuka kusubscribe, kushare, kucomment, kulike pia. Langu jina ni Te Glory, niko naye katika darasa la mapenzi kupitia Sawaka Online TV. Kwa nini nimesema ndoa leo katika darasa la mapenzi? Ni kwamba unapoingia katika ndoa tayari mmekwisha kuwa watu wawili, inamaanisha mme na ke mmekuwa kitu kimoja. Ya kwenu ni ya kwenu, ya wao ni ya wao. Kwa nini nasema ya wao ni ya wao? Ni vile mtu mnapokuwa katika ndoa huwa kuna changamoto nyingi sana. Unakuta mtu unakosa kifua cha kuhimili, ama unakuta mtu unashindwa kuwa msiri unapokuwa katika ndoa. Kitu kidogo tu tayari umeshakimbia kwa mama, kitu kidogo tu tayari ushakimbia kwa baba, kitu kidogo tayari dada, kaka, shangazi, mjomba, ushamsimulia, ushamwelezea kila kitu. Kumbuka iko hivi, pale mnakutana mlikuwa wawili, mahusiano yanaanzishwa na watu wawili, na anayeanzisha mahusiano ni mwanaume, anayelinda mahusiano ni mwanamke. Na katika ndoa mwanamke mjinga ndio anayevunja nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Kwa nini nimesema hivi? Ni kwamba lia na mtu wako kwenye ndoa, wewe kama wewe, jitahidi kuwa msiri. Mama anaweza kukushauri muache huyo mwanamke, sio kwanza ukute ni kwa chuki zake binafsi, mwache huyo mwanamke, hakufai, wakazi gani huyu, lazima kumuoa, sijui nini, unajua zile. Sikia nikwambie kitu, epuka sana kutegemea ushauri kutoka kwa wazazi. Wazazi katika ndoa wana nafasi yao binafsi na mambo mengine hayawahusu. Usijifunze kuwa na tabia ya kwenda kushtaki kila kitu, vingine vimalizeni wenyewe ndani. Kwa nini nasema vimalizeni wenyewe ndani? Si kila anayewachekea nje anawapenda. Mwingine anawachekea, lakini unapoenda kumwelezea anakushauri vitu vibaya ili kuharibu. Kuta ni rafiki yako, dada yako, kaka yako, mjomba, shangazi, mama, hata baba pia. Yaani si kila anayekuchekea anakupenda. Jitahidi kuwa makini sana. Kwa sababu gani nasema kuwa makini? Katika wanaoambia kuna wanaopenda muendelee katika ndoa yenu, kuna wanaopenda mwachane, yani mtengane. Hajali mna watoto, hajali mmefanya mambo mangapi. Sikia nikwambie, uvumilivu, ustahimilivu, uaminifu ni kitu kimoja kizuri sana katika ndoa. Na kukumbusha dada, ni kitu kingine kwamba usijifunze kushindana na mwanaume unapokuwa katika ndoa. Mwanaume ni mwanaume, mwanaume ana nafasi yake. Ilinde ndoa yako, usio mwepesi wa kwenda kushtaki kila kitu, kila baya ambalo mwanaume analifanya. Nikupe mfano kidogo, ikitokea mmecheat, mmeo kacheat, ukaona sawa amenicheat, acha na mimi nikamcheat. Unajua zile, mwisho wa siku mwanamke unaonekana ni muhuni, unaonekana ni malaya. Ndoa inapovunjika, sifa mbaya inabaki kwa mwanamke kwamba tayari amekwisha kuachika. Kwa nini nimetoa mfano? Ni kwamba vumilia, mpende mmeo, mpende mkeo, vumilianeni, bebeaneni siri zenu, ya kwenu yaishie kwenu tu. Sio kila kitu namwambia mama, sio kila kitu namwambia ndugu, sio kila kitu cha kushtakia. Mambo mengine jifunzeni kuyamaliza ndani. Si kila anayewachekea nje anawapenda, si kila ambaye anasema anawaombea mema juu na moyoni anaomba hivyo hivyo. Jifunze kuishi na mambo yako mwenyewe moyoni. Jifunze kutunza siri za familia yako wewe na mmeo ndani tu. Sawa, makwazo yapo, sawa, kuna wakati mnapishana kauli, kuna wakati mnakosana hivyo, lakini kikubwa ni kuvumilia, kikubwa ni kutunza siri zenu ndani. Sio kila kitu umeshamwambia rafiki yako, sio kila kitu umeshamwambia mama, sio kila kitu baba, shangazi. Kidogo tu simu kwa mama mkwe, haipendezi. Tulia na mmeo ndani, kukosana kupo, unaweza ukaruka mkojo ukakanyaga mavi kwa sababu ya kutokuwa mvumilivu katika ndoa. Tulia na mme wako, tulia na mkeo, mambo yenu ya ndani malizeni wenyewe. Kukosana kupo, yani siwezi kusema kama kukosana hakupo. Kukosana kupo, vumilianeni, pendaneni, shikaneni na msipende kuonyesha madhaifu yenu mbele za watu. Unakuta mgeni amekuja ndani ghafla tu, badala mvunge mpotezee, mnaendelea na malumbano. Hapana, haipendezi.
Watu wasijue kama kuna dosari, jitahidini sana watu wasijue kama kuna dosari. Yani wakiondoka endeleeni, wakiwepo mpotezee kabisa kama hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba ya ndani yabaki ndani, ya nje watayaona, lakini ya ndani yabaki siri yenu wawili. Ndoa itaendelea, itadumu, watajua hamgombani, kumbe huwa mnakosana, lakini ni ile tu mmeshawekeana kwamba ya ndani yabaki ndani, sio kila kitu kushtakia bana. Hii ni Sawaka Online TV, langu jina ni Glory. Endelea kusubscribe, kushare, comment, kulike pia. Bye bye.